بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. ضوابط ومنطلقات الدعاة، vigezo na misingi ya kuzingatiwa na madai. Katika majlisi ya jana tulitaja mambo matatu, kwa hiyo leo tunaanzia kwenye jambo la nne. Qala yajibu an yakuna alwala'u lid-dini la lil-ashkhas, falhaqqu baqin wal ashkhasu zailun, wa'rif al-haqqa ta'rif ahlahu. Inatakiwa msingi wa alwala wa kupenda uwe ni kwa ajili ya dini, si kwa ajili ya watu. Yani wewe dai unayempenda umpende kwa ajili ya Allah, unampenda kwa sababu ameshikamana na dini. La lil ashkhas, na wala usiwapende watu kwa sababu ya watu. Nampenda fulani kwa sababu anampenda fulani, wa hakadha. Falhaqu baqin, hivyo mapenzi yako yanatakiwa yawe kwenye msingi wa dini. Falhaqu baqin wal ashkhasu zailun, kwa sababu haki ni yenye kubaki na watu hawa wanaondoka. Wa'rif alhaqa ta'rif ahla, na siku zote wanasema itambue haki kwanza, kisha utawatambua wale walioshikamana na haki. Itambue haki alafu utawatambua wale walio kwenye haki. Msingi wa tano, ad-da'watu ila at-ta'awun wa ila kulli ma yusilu ilayhi. Natakiwa ulinganie katika watu kusaidiana na ulinganie katika kila ambacho kinahudumia lengo hilo. Walbu'du an mawatini al-khilafi wa kulli ma yuaddi ilayhi, na kujiepusha na sehemu zote za ikhtilaf, na kujiepusha na kuwa mbali na kukhtalifiana, lakini kuwa mbali na kila ambacho kinasababisha kukhtalifiana. Wa an yu'ina ba'duna ba'dha, lakini vile vile madai wanatakiwa wasaidiane wao kwa wao. Wayansahu ba'duna li ba'din, na wanasihiane wao kwa wao. Fima nakhtalifu fihi mimma yas'u fihi alkhilaf, wanasihiane katika yale ambayo wanakhtalifiana, ile hali ikhtilafu inafaa katika masaili ambayo yanaitwa masail ijtihadia. Watu wanaweza wakakhtalifiana na wakaendelea kubaki wote ni ahlu sunna wal jamaa. Kwa hiyo panapotokea ikhtilafu kama hizi, watu wanasihiane, watu wasibaguane. Fima nakhtalifu fihi mimma yas'u fihi alkhilaf, katika yale ambayo tutakhtalifiana ikhtilafu inayokubalika. Ma'a nabdhi at-tabaghudhi, pamoja na kutupilia mbali kuchukiana. Qala wal aslu baina aljamaat alislamiyya almu'tadila, na asli katika makundi haya ya Kiislamu ambayo yako sawa sawa, at-taamulu walwuhda, ni kufanya kazi pamoja na kuwa kitu kimoja. Yani labda tuseme tuna taasisi fulani, tuna kundi fulani, tuna jamii fulani, na wote ni wanasunna. Kwa hiyo asili yake ni kwamba hawa watu wanatakiwa wafanye kazi moja, makundi yote haya. Fa in ta'adhara dhalika, ikiwa hilo halitowezekana, fataawunu, basi wasaidiane, kila mtu abaki pale alipo, lakini wawe wanasaidiana. Kama hawawezi kufanya pamoja, wasaidiane. Fa in ta'adhara dhalika fataayush, la kusaidiana likishindikana, basi wastahamiliane, wavumiliane ili waweze kuishi. Wa illa farabi'atu alhalak, haya yote matatu yakishindikana, la mwisho litakuwa ni kuangamia, kwa sababu watavutana, watagombana, mwisho wa siku wataangamia. Hii maana yake ni kwamba inawezekana wewe unafanya kazi fulani, umejiwekea malengo fulani, na uko katika mrengo wa wanasunna, Na mwingine vile vile hayuko kwenye kundi lako hilo ambalo mmejiwekea malengo hayo, yuko kwenye kundi jingine, wamejiwekea malengo mengine, lakini na wao vile vile ni wanasunna, mnatakiwa msaidiane. Kwa maana mfano mzuri ni huu mfano wa taasisi. Wewe umeanzisha taasisi yako, unajishughulisha na kuchimba visima, ni jukumu tu ambalo umelipa kipaumbele. Mwingine kaanzisha taasisi, anajishughulisha na kujenga misikiti mathalan. Kwa hiyo wewe ni taasisi na yule ni taasisi, lakini mwisho wa siku nyote ni wanasunna. Idha kana aljawabu na'am. Kwa hiyo misingi ni hii, at-taamul wal wuhda, muamiliane pamoja na muwe kitu kimoja. Ikishindikana msaidiane, ikishindikana basi msameheane. Na hili la tatu likishindikana, kinachokuja ni kuangamia. Qala adamu at-ta'assub liljamaa allati yantasibu ilayha al-fard, kuto kujibana kwa lile kundi ambalo unajiegemeza kwenye kundi hilo. Watarhibu bi ayi juhdin mahmudin yuqaddimuhu al-akharun, na kuipokea kila juhudi nzuri ambayo itafanywa na wengine. Ni mfano ule ule, wewe unafanya kazi na taasisi fulani, usifanye tu kwamba wenye taasisi hiyo ndio walioko kwenye haki, wenye jumuiya hiyo ndio walioko kwenye haki. La, watarhibu bi ayi juhdin mahmudin yuqaddimuhu al-akharun, unatakiwa upokee kila juhudi nzuri ambayo italetwa na wengine. Inawezekana wengine wakaja na mawazo hawako kwenye taasisi yako, wakaja na jambo zuri ambalo halipo, hamkuliwaza kwenye taasisi yenu, likiwa ni zuri linatakiwa lipokelewe. Madama muwafiqan lishar'i wa ba'idan 'anil ifrat wat tafrit, madamu tu hilo jambo linafikiana na misingi ya sheria na liko mbali na kuchupa mipaka na kwenda kinyume na sheria. Msingi wa saba, al-ikhtilafu fi furu'i ash-shari'ati as-samha yujibu an-nasha wal-hiwar. Watu wanapokhtalifiana katika matawi ya sheria, kinachotakiwa ni mazungumzo na kunasihiana, si kubaguana. La takhasum wal qital, wala si kugombana na kupigana. Tunapokhtalifiana katika matawi ya sheria, wajibu ni kunasihiana na watu kuzungumza, wala si kugombana pamoja na kupigana. Haya madai wanatakiwa wayatambue. Na sasa hivi vita imekuwa kubwa katika uwanja wa da'wa, kwa sababu uwanja huu umevamiwa bila ya wale madai kutambua dhawabit na muntalaqat wa da'wa yao. Kama ingelikuwa wanayatambua yote haya, kuna baadhi ya mambo wangeyanyamazia, na kama ingebidi wayaseme wangeyasema kwa namna bora iliyojaa adabu na heshima. Jambo la nane, an-naqdu adh-dhati walmuraja'atu ad-daima wat-taqwim al-mustamir. Yule dai mwenyewe anatakiwa ajitathmini yeye mwenyewe na awe anajiangalia na kujitathmini mara baada ya nyingine, wataqwimu almustamir, na awe anajifanyia takwimu, tena takwimu yenye kuendelea. Wapi nimefanya vizuri, wapi nimekosea, wapi nimeteleza, wapi niko sawa. Na akijifanyia takwimu hii, maana yake kila siku zinavyokwenda mbele atakuwa anabaki kwenye ubora wake, kama sio kuzidi kwenye ubora. Na mara nyingi watu huwatathmini wengine, huwafanyia takwimu wengine, wakajisahau wao wenyewe. Na siku zote wanapojisahau, basi utakuta madudu yako yanaongezeka bila wewe mwenyewe kujua. Utakuwa unaangalia aibu za wenzako zile ndogo ndogo, na wewe una aibu kubwa umejisahau. Kwa nini? Kwa sababu utakosa pale unapokosa an-naqdu adhati, kujikagua wewe mwenyewe, kujifanyia tathmini wewe mwenyewe na kujifanyia takwim wewe mwenyewe. Tena haya mambo yanatakiwa yawe ni mambo endelevu. Siku zote mtu anapojishughulisha na aibu za mwingine, basi aibu zake anazisahau. Utakuta anampigia mwingine kelele kwamba labda kanzu yake kaitia kiraka, ile hali ya kwake imechanika mpaka imekatwa, lakini haioni, anaona ya mwenzake. Kwa hiyo adai anatakiwa ajitathmini Anatakiwa ajifanyie takwim. Jambo la tisia, taallumu adabi alkhilaf, ni kujifunza adabu za kukhtalifiana. Adabu za kukhtalifiana, unapokhtalifiana na mwingine unaamiliana naye vipi? Hili nalo limetoweka. Wa ta'miqu usuli alhiwar, na kwenda in deep katika misingi ya hiwar na majadiliano. Waliqraru biahmiyatihima, na kukiri umuhimu wa haya mambo mawili. Wa darurati imtilaki adawatihima, na umuhimu wa kutambua yale mambo yatakayokusaidia katika hii misingi miwili, adabul khilaf na usulul hiwar, kuzitambua adabu za kukhtalifiana na misingi ya kujadiliana panapokuwa na mazungumzo, kipi ambacho unatakiwa ukiseme na unakisema kwa namna gani. Jambo la 10, albu'du ani ta'mimi fi alhukm, kuwa mbali na kuhukumu hukumu ya ujumla. Watu wa Arusha wote watu wa bid'a, watu wote yani. Mashekhe wa Arusha wote wazushi, sijui nini, wote wamekosea. Hii inaitwa ta'mim fi alhukm, kuwa mbali sana na suala hili. Albu'du ani ta'mimi fi alhukm, kuwa mbali na kutoa hukumu ya ujumla. Walhadharu min afatihi, na kuwa na tahadhari na maafa ya hukumu za aina hii. Waladlu fi alhukmi ala alashkhas, lakini vile vile uwe mwadilifu pale unapowahukumu watu. Wa min alinsaf, na katika uadilifu, alhukmu ala almaani duna almabani, alhukmu ala almaani duna almabani, ni kuhukumu juu ya maana wala si kile kilichotoa maana. Yani mfano, mtu kazungumza akakosea, lihukumu lile kosa, usimhukumu mtu mwenyewe. Inaitwa alhukmu ala almaani duna almabani. Hasan kazungumza akakosea, unataka kukosoa, kosoa kile alichokosea, kwamba kuna hadithi fulani kaisoma kaitafsiri hivi, wasahihu fi tafsiri 1 2 3 4 5. Umemaliza? Sianze kwa huyu Hasan mwenyewe kwanza, 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo katika uadilifu ni kuhukumu maana, sio msingi wa ile maana. Ni kuhukumu yale maneno yaliyotoka, si kumhukumu huyu aliyotoa maneno. Huu ni msingi adhim ambao unamfundisha dai jinsi gani anaamiliana na watu. Msingi wa 11, atamyizu baina alghayati walwasila, kutofautisha baina ya lengo na njia ya kufikia kwenye lengo, na kila kimoja kinapewa umuhimu wake. Famathalan ad-da'watu maqsad, mfano da'wa ni lengo, da'wa ni lengo, lakini al-haraka wal jamaa wal markaz wa ghairihima hiya min alwasail, lakini kuwa na movement fulani, kuwa na kundi fulani, kuwa na center fulani, hizi ni wasail, ni njia za kufikia kwenye lengo la nini? Kwenye lengo la da'wa. Kwa hiyo hapa tuna ghaya na tuna alwasila. Alghaya ad-da'wa, na wasail zinawezekana zikawa haraka, jamaa au markaz. Kwa hiyo lazima utambue tofauti hizi. Msingi wa 12, athabatu fil maqasid. Huu unaweka bayana sasa msingi wa 11, athabatu fil maqasid, kuwa na thabat katika yale malengo. Lengo ni nini? Da'wa. Walmurunatu fil wasail, na kuwa flexible katika hizi njia za kufikia malengo. Almuruna, yani muruna maana yake wasila mara nyingine inaweza ikabadilika madamu tu inakubaliwa na sheria. Bihasabi ma yasmahu bihi ash-shar'u, kwa namna ambayo sheria inaruhusu. Yani sasa hivi tuna darsa hapa, lengo ni kufundisha hii darsa mathalan. Tunatumia njia gani katika kufundishana? Hiyo sasa ndiyo njia alwasila.
Kwa hiyo hapa kwenye njia inawezekana tukabadilisha njia madamu tu inakubalika na sheria. Leo tunaweza kusoma tukiwa tuko hivi, siku nyingine tukabadilisha namna nyingine, kama ambavyo katika namna labda sasa tunarekodi yule ambaye hayuko hapa atasikiliza pia, hali kadhalika. Kwa hiyo hizi ni njia za kufikisha, lakini lengo labda ni hichi kitabu watu kujifunza. Kwa hiyo lengo linabaki pale pale, kitabu lazima kisomwe. Kinasomwaje? Ndio tutaangalia namna ya kukisoma kwa mujibu wa zile njia ambazo ni njia sahihi na zinakubalika kisheria. Kwa hiyo hii ni katika matunda ya kutofautisha baina ya al-maqsad na alwasila. Ad-da'wa hiya al-maqsad. Na sasa zile njia za kuifikia hiyo da'wa ndiyo panatakiwa pawe na kitu kinachoitwa almuruna. Wewe unapotoa darsa unatolea msikitini, inawezekana mwingine akataka kuitolea uwanjani. Wewe umefanya da'wa fil masjid na huyo amefanya da'wa fil maidan. Kwa hiyo wasail zimekhtalifiana, eh? Wewe umetumia msikiti, huyu katumia sehemu ya wazi, lakini cha kujadili, je, hizi njia zote zinakubalika kisheria? Idha kana aljawabu na'am falaysa fi dhalika ba'as. Almuhim, lengo ni lile lile na njia iliyotumika ni njia sahihi. Kwa hiyo katika maqasid kuwe na thabat, tuthibiti katika malengo, lakini katika njia na namna kutakuwa na muruna, yani kuweza kufuata njia hii ukaiacha ukafuata hii, madamu zote tu zinakubaliwa na sheria. Msingi wa 13, muraatu qadiyati alawlawiyat, kuchunga masala ya vipaumbele. Wa tartibu al-umuri hasba ahmiyatiha, na kuyaratibu mambo kwa mujibu wa umuhimu wake. Tartibu al-awlawiyat ni suala muhimu sana katika da'wa. Unaanza na kipi, kinafuata kipi, unamaliza na lipi. Hili ni muhimu, na kuyaratibu mambo kwa mujibu wa umuhimu wake. Leo haiwezekani wafundishe watu swala kuanzia takbiratul ihram ili hali hawajui kutawadha. Kwa hiyo utaanza kwanza na udhu ni 1 2 3 4 5, alafu unakuja kwenye sala unaanza hivi unamaliza hivi, kwa sababu swala ambayo haina udhu hakuna sala. Lakini ukija katika masala ya dawa kwa ujumla wake, vile vile Bwana Mtume kafundisha vipaumbele ni vipi. Ya Muadh, innaka tati qauman ahla kitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo katika masala ya da'wa kwa ujumla, la kwanza la kulinganiwa ni at-tauhid, kisha ndio mengine yanakuja. Qala wa idha kana la budda min qadiyatin far'iyyatin au juz'iyyah fayanbaghi an tatiya fi makaniha wa zamaniha wa dharfiha almunasib. Na kama hakuna budi kuelezea kufunza jambo fulani ambalo si la msingi, ni tawi wenyewe wanasema, au ni kipengele tu, basi jambo hilo litakuja sehemu yake kwa wakati wake na kwa muda wake. Inawezekana watu hawajui mambo mingi, unatakiwa uwafundishe kwa mujibu wa umuhimu, lakini ikatokea kadhia ni katika furuu sharia. Kwa hiyo pale ambapo hiyo kadhia itatokea, unatakiwa uielezee kwa muda huo na uiweke sawa kwa muda huo, kisha unaendelea na ule utaratibu wa tartibu alawlawiyat wa tartibu alumur hasba ahmiyatiha. Qala tabadulu alkhibrat baina ad-du'ati amrun muhimun, kubadilishana uzoefu baina ya madai ni jambo muhimu. Maana yake madai wanatakiwa wapate muda wa kukaa pamoja, kubadilishana mawazo. Nilifanya hivi, nilitumia wasila huu nikafanikiwa, labda na wewe jaribu. Usiwe wewe ni rabbi nafsi tu, kila kitu unataka ufanye mwenyewe na wengine wote unaona hawafai. Maana yake kuna madai wana ubinafsi, eh? Yeye ndo yeye fi dunya wa fil akhirah. Man qala laka dhalik? Kwa hiyo madai wanatakiwa kuwa jasadun wahid, kiwiliwili kimoja. Madai wa ahli sunna wal jamaa wanatakiwa kuwa ni kiwiliwili kimoja, yatabadaluna alkhibarat, wanabadilishana uzoefu. Qala wal binau ala tajarudhi man sabaq, Lakini vile vile kuweka misingi kwa ule uzoefu wa yule aliyetangulia na majaribio yake, kwamba fulani alifanya hivi akafanikiwa. Na mara nyingine watu huwa wanaigana hata bila kukutana. Anaweza akapata tu taarifa kwamba dai fulani amefanya moja mbili tatu, mambo yakakaa sawa, na mwingine anayekuja anaiga. Na mara nyingine inakuwa ni kwa kusoma katika historia kwamba palikuwa na dai huyu na huyu na huyu walifanya hivi na hivi na hivi wakafanikiwa. Kwa hiyo na wale waliopo zama hizo husika na wao wanaiga, kama tunavyosoma da'wa ya Mtume ala alwujub, na tunaiga vile ambavyo Mtume alikuwa anafanya. Qala wad'a'iyatu la yabda'u min faragh, wad'a'iyatu la yabda min faragh. Na siku zote dai huwa haanzi zero, haanzi kwenye hamna kitu, huwa anaendeleza. Kwa hiyo kama ni dai haanzi kwenye faragha, unatakiwa uanzie pale mwenzako alipoishia. Na ili ujue kaishia wapi, ni lazima kuwe pana mawasiliano baina ya madai. Walaysa huwa awwal man tasadda li khidmati hadha ad-din wala yakunu akhiru almutasaddin, na yeye si wa kwanza kusimamia kuhudumia hii dini wala hatakuwa wa mwisho. Yeye atafanya kile ambacho atajaliwa kufanya, Allah labda atamchukua, watakuja wengine wataendelea. Kwa hiyo kama ambavyo wewe hukuanza, wewe vile vile hutamaliza. Kwa hiyo heshimu juhudi za wale ambao wamekutangulia, natambua kwamba kuna wengine watakuja baada yako wataendeleza gurudumu la da'wa. Waliannahu lam yujad wala yujad man huwa fawqa an-nush wal-irshad, kwa sababu hajawahi kupatikana na wala hatopatikana yule ambaye atakuwa juu ya kupewa nasaha na mwongozo. Hayupo huyo. Kila mmoja anahitajia nasaha na anahitajia mwongozo. Au man yahtakiru sawaba kullahu huwa bilaks, kama ambavyo hatopatikana yule ambaye siku zote yeye atakuwa yuko sawa, au kinyume chake siku zote yeye atakuwa anakosea, huyo hayupo. Yani wewe ambaye unapatia kuna wakati pia unakosea, na wewe ambaye unakosea kuna wakati pia unapatia. Kwa hiyo wewe utakuwa ni sehemu ya kupewa nasaha na kupewa mwongozo na kuiga kwa wale waliokutangulia miongoni mwa wale waliopatia. Qal, msingi wa 15, ihtiramu ulamai al-umma almarufina bitamassukihim bisunna wa husni almu'taqad, kuwaheshimu wanachuoni wa umma huu wale ambao ni maarufu kwamba wameshikamana na sunna na wana itikadi sahihi, wanatakiwa waheshimiwe, pamoja na kuwa hakuna aliyesalimika na makosa, lakini yule aliyeshikamana na sunna dhahiri yake ikaonekana ni kheri katika wanachuoni, huyu anatakiwa apewe ihtiram. Wa akhdhu alilmi anhum, na watu wachukue elimu kutoka kwa wanachuoni hao. Wa tawqiruhum wa adamu at-tatawul alaihim, na kuwaheshimu na kutokuwa vidomodomo juu ya wanachuoni hao. Walkafu an a'radihim, na kujilinda na kuziingilia heshima zao. Wa adamu tashkiki fi niyatihim, na kutokutia mashaka katika nia yao. Wa ilsaqu tuhami bihim, na kutokuwabandika tuhuma. Duna taassubi lahum aidan, lakini wakati huo huo hatui na taasub nao. Taasub manake ni ile kumpenda mtu mpaka wewe huoni mwingine, anachosema ndio hicho hicho hata kama kakosea. La, tunawaheshimu lakini hatui na taasub. Idh kullu alimin yukhti wa yusib, kwa sababu uhalisia kila mwanachuoni inawezekana akakosea na akapatia. Wal khata'u mardudun ala sahibihi ma'a baqa'i fadlihi wa qadrihi ma dama mujtahida, na mwanachuoni yule wa haki anapokosea yale makosa yake anaachiwa mwenyewe, lakini heshima yake na nafasi yake inabaki pale pale madamu amefikia daraja ya kuwa yeye ni mujtahid. Kwa hiyo tuwaheshimu wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, na inapotokea wameteleza katika masala ni masaili alijtihadia, basi pale walipoteleza tuwachie na tuwaombee msamaha kwa Allah, isiwe ni sababu ya kuwasema, isiwe ni sababu alhamdulillah yahdikum Allah yuslih balakum, isiwe ni sababu ya kuwashtumu, isiwe ni sababu ya kuwavunjia heshima. La, Madam ni ulama mutamassikun bilkitabi wassunna walmarufun bihusni almu'taqad. Jambo la sita, ihsanu dhanni bilmuslimin, kuwadhania dhana njema Waislamu. Dhunnu bilmu'minina khaira, kuwadhania Waislamu dhana njema. Wa hamlu kalamihim ala ahsani mahamilihi, na kuyafasiri maneno yao hao Waislamu katika tafsiri nzuri, madamu inawezekana. Kasema hivi, inawezekana alikusudia hivi, unatafuta tafsiri nzuri. Qala wasatru uyubihim, lakini vile vile kuwastiri aibu zao. Ma adami alghafla an bayaniha li sahibiha, kustiri huku aibu panatakiwa pasiambatane na kughafilika katika kubainisha hizo aibu kwa njia ya kuwapa nasaha. Yani Muislamu anapokuwa na aibu mstiri, usimtangazie zile aibu, lakini mpe nasaha. E bana, ulichofanya 1 2 3 4 5 hakifai. Kwa hiyo huku kwa watu unamstiri asionekane mbaya, lakini yeye unampa nasaha pale ambapo amekosea. Qala idha ghalabat mahasinu rajuli, katika msingi ambao dai anatakiwa utambue, yanapoghilibu, yanapokuwa mingi mema ya mtu, amefanya khairi nyingi mashaallah, lam tudhkar masawiuhu illa limaslaha, mtu huyu mabaya yake hayatajwi isipokuwa panapokuwa na maslahi. Wa idha ghalabat masawiu rajul lam tudhkar mahasinuhu, lakini vile vile mabaya ya mtu yanapokuwa mingi, mazuri yake huyu hayatajwi. Khashyata an yaltabisa al-amru ala al-awam, wasije watu wa kawaida wakachanganyikiwa kwamba kumbe huyu naye pia mzuri, sababu wabaya hawakosi mazuri yao, kama ambavyo wazuri hawakosi mabaya yao. Kila mtu ana pande mbili. Ukiwa mwema utakuwa na vikosa kosa vyako, pia ukiwa muovu utakuwa na mazuri mazuri yako. Kwa hiyo huyu ambaye ametambulika kwa kheri, anapokuwa na mabaya anastiriwa, isipokuwa pale ambapo patakuwa na maslahi ya kuyaeleza hayo mabaya. Na huyu ambaye asili yake ni mbaya, ananuka mabaya, pale anapokuwa na mazuri hayatangazwi yale mazuri yake, wasije watu wakamchukulia kwamba huyu mtu ni mzuri katika kila kitu. Msingi adhimu huu. Qala isti'malu al-alfadh ash-shar'iyya lidiqqatiha wa indibatiha, dai anatakiwa atumie lafdhi zilizokuja katika sheria, lidiqatiha wa indibatiha, kwa umakini wa lafdhi hizo na kudhibiti kwake pia maana. Kama una kitu unataka kukielezea na kuna baadhi ya lafdhi zipo kisheria ambazo zinaelezea kitu hicho, ni bora utumie lafdhi hizo. Watajannubi al-alfadhi ad-dakhila wal-multawiya, na kuwa mbali na zile lafdhi zilizozalishwa na nyingine zimepinda katika maana. Mathalan ashura la demokratia, mfano kutumia neno shura baada ya kutumia neno demokrasi. Kama mnajielezea kwamba sisi tuna shura bana, sisi tuna demokrasi. Wale ambao wamejitangazia wana demokrasi waelezee hivyo, lakini kwenu nyinyi Waislamu, kama kuna vitu mnataka kuvielezea mnavyo na vimetajwa misamiati yake ndani ya sheria, tumieni hiyo misamiati. Msitumie misamiati hii ya kisasa ambayo huenda ikawa inazalisha pia maana isiyokuwa salama, kwamba hawa wanajitawala kwa demokrasi. Hapana, wanajitawala kwa shura, wanaendesha mambo yao kwa shura. Sababu inawezekana shura na demokrasi kuna sehemu wanashirikiana, lakini sehemu kubwa wanaachana. Na hata pale wanaposhirikiana, wanashirikiana kwenye asilimia fulani, sio zote. Sababu demokrasi mwisho wa siku watakuja kuitumbukizia tafsiri kwamba ni uhuru wa watu kumchagua kiongozi wao na kujiendeshea mambo yao, mfano sehemu katika tafsiri yake. Na shura pia ina uhuru hiyo, ina maana watu wanakaa wanajadiliana, wanachagua yule ambaye anastahili kuwa kiongozi.
Lakini kwenye matumizi tumia neno ashura, usitumie neno demokratia, democracy. Otherwise huwa unaelezea watu wengine ambao wanatumia hiyo democracy. Msingi wa 19, qala almawqif as-sahih min almadhahib alfiqhiyya, msimamo wa sawa katika haya madhehebu ya kifiqhi, hiya tharwatun fiqhiyatun adhima, hii ni hazina ya kifiqhi kubwa sana. Tuna madhehebu takriban haya manne na mengine ambayo si maarufu ya kifiqhi. Hii ni hazina ya elimu tumeachiwa. Alaina an nadrusaha wa nastafida minha wa min mahasiniha, tusome haya madhehebu na tunyofoe faida na tuchukue mazuri yake. Wala nataasab laha, wala tusiwe na taasub ya moja katika hayo madhehebu. Wala naruddaha ala wajhi alijmal, wala tusikatae madhehebu yote. Wanatajannaba dhaifaha, lakini katika madhehebu kile ambacho ni dhaifu tunakiacha. Wanakhudha minha alhaqa was-sawaba, na tunachukua kile ambacho ni haki na ni sahihi. Ala dhawi alkitabi was-sunna, kwa msingi wa kitabu na sunna. Wa bifahmi salafi al-umma, na kwa ufahamu wa wema waliotangulia katika umma huu. Tuongeze spidi angalau tufunge ukurasa. Msingi wa 20, tahdidu almawqif sahihi min algharb alkafiri wa hadarati, kuweka ule msimamo sahihi juu ya wa magharibi makafiri pamoja na misingi ya maendeleo yao. Ni upi huo msingi sahihi? Bihaithu nastafidu min ulumihim at-tajribiyya bidawabit dinina al-azim wa qawaidihi al-hakim, ambapo tunatakiwa sisi tunufaike na zile elimu zao za kimajaribio kwa misingi ya dini yetu tukufu na kanuni za dini yetu hii. Yani hawa magharibi makafiri wana mabaya mingi, lakini wana mazuri labda katika upande wa elimu za kisasa. Tunatakiwa tustafidi na hizo elimu basi na kuwaiga katika tabia zao na itikadi zao kwa misingi ya dini yetu sisi. Pale ambapo elimu hii inafaa tunaichukua, ile ambayo haifai tunawaachia, wala tusiwaige katika menendo yao, tabia zao, akhlaqi zao na itikadi zao. La, tunachukua kile ambacho kina kheri kwetu sisi kutoka kwao. Suala la 21, al-iqraru bi ahmiyati shura fi ad-da'wati ila Allah ta'ala wa daruratu ta'allumi ad-da'iya fiqh al-istishara, kukiri umuhimu wa shura katika da'wa na umuhimu wa da'i kujifunza fiqhi ya kushauriana. Dai anatakiwa asiwe kilofalofa, no, yupo mjinga mjinga tu, hajielewi anakwenda wapi, anatoka wapi. La, ashauriane na wenzake, ajadiliane na wenzake, wajue anafanya nini kama timu ya madai. 22, alqudwatul hasana, dai anatakiwa kuwa kiigizo chema. Fadaiyatu mir'atu da'wati, kwani dai yeye ni kioo cha da'wa yake. Unawaambia watu msifanye hivi, alafu wewe unafanya, au fanyeni hivi alafu wewe hufanyi. Matatizo haya. Dai anatakiwa kuwa qudwa, wanamudhaju almu'abbiru anha, na anatakiwa kuwa mfano unauelezea uhalisia wa yale ambayo anayafikisha kwa wengine. Na hakuna binadamu asiyekosea, lakini dai akikosea kosa lake hata kama ni dogo linakuwa kubwa. Mwangalieni yule jana akasema hivi, la leo anakwenda kinyume na kile alichokisema. Kwa hiyo dai anatakiwa kuwa makini zaidi, kwa sababu makosa yake yanatafsiriwa tafsiri kubwa, na yakiwa madogo yanaelezewa katika jamii kwa ukubwa. Na siku zote dai akiwa hivyo, dawa yake inakosa mvuto. Yani wewe unaambia watu msifanye 1 2 3 4 5, giza likiingia wewe umo. Jamani, msile mirungi, mirungi haram. Na wewe mwenyewe kuna vijiwe vyako wanakwenda kutafuna gomba. Sivute sigara, sigara haram, sigara ina madhara. Baadaye unatafuta sehemu unajibanza na wewe unapiga sigara ya nyota. Haitakiwi kuwa hivyo kwa dai, anatakiwa awe alqudwatul hasana, kiigizo na kielelezo chema. 23 ambayo leo tunahitimisha nayo, ittiba'u sabili alhikma wal mau'izati alhasana, kufuata njia ya hikma na mawaidha mazuri wakati unapolingania.
Waja'alu qawli llahi ta'ala, na kuifanya kauli ya Allah hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikima, Qur'an na mawaidha mazuri, na jadiliana nao hawa ambao unawalingania kwa namna bora. Kuifanya aya hii mizanan lid'wa, kuwa ndiyo mizan ya da'wa yako, wa hikmatan lisairi alaiha, na ndiyo hikma ambayo unatembea juu yake katika da'wa yako ambayo unaifanya. Haya ni baadhi ya mambo katika misingi ambayo daia anatakiwa aizingatie katika da'wa yake. Leo tukomee hapa biidhnillahi taala. Katika majlisi ijayo tutahitimisha vipengele vilivyosalia takriban. Leo ikiwa ni 23 hapa, inakwenda mpaka 22. Kwa hiyo tumebakiwa takriban na kama vipengele 9. Tutakamilisha katika majlisi inayokuja, na baada ya kukamilisha mlango huu basi ni kama vile tunakuwa tumeshamaliza hiki kitabu. Kinachobaki ni kutaja tu baadhi ya vitabu vingine muhimu ambavyo vinaelezea masala mazima ya tauhid, kisha tutakuja kwenye hitimisho biidhnillahi taala. Kwa hiyo tuko ama tunakaribia kwenye ukomo wa kitabu hiki, walillahi alhamdu. Allah ifanye khatma hii kuwa ni khatma njema pale ambapo tutaifikia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.